Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nandy Mwana HAS_BILLION ameachia video ya wimbo wa Nimekuzoea jana majira usiku. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeweza kuwa na mapokezi mazuri sana kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kutazama alichokifanya, wanaweza kagundua ni kwa namna gani ambavyo Nandy amejitahidi kutengeneza wimbo ambao kwa upande wa video basi lazima utapendwa, kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zimejaliwa kuwa na mahadhi ambayo yanatazamika. Wimbo ukiutazama mwanzo hadi mwisho hauwezi ukakatisha, kwa sababu ni sehemu mojawapo ya nyimbo ambazo zinafanywa vizuri, zimeshutiwa vizuri, zinachezeka vizuri. Lakini pia nimetazama namna ambavyo mambo yamekuwa mle ndani, nikagundua kwamba ni moja kati ya nyimbo ambazo hazina budi kuweza kupongezwa kwa ukubwa ule ambao Nandy amejitahidi kuweza kufanya. Binafsi nimeitazama zaidi ya mara moja, of course nimeirudia mara tatu, yani kuhakikisha kwamba naelewa karibia kila kitu ambacho ndani kimeweza kutengenezwa. Cha kwanza nikwambie kwamba huu wimbo umeshutiwa Afrika Kusini, maeneo ya Soweto, na ni miongoni mwa nyimbo ambazo Nandy ameweza kuzitengeneza kwa ukubwa sana, ambao baadhi ya watu huenda wakawa wanashindwa kuweza kutengeneza. Nimepata airtime ya kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Nandy pia ameweza kuandika baadhi ya vitu ambavyo hauna budi na wewe kuvifahamu na HAS_BILLION, kwa sababu ameandika baadhi ya mambo ambayo ni sehemu ya sifa zake kwenye wimbo huu ambao ameweza kuachia. Wimbo una urefu ambao ni sawa na dakika 2 na sekunde 45. Wimbo umetoka sasa hivi, umetimiza masaa 15 tokea nimeuona mimi, na of course nimekwambia ilikuwa ni majira usiku sana. Nikasema mwana HAS_BILLION, ngoja tusubirie feedback tuone, je, utaingia trending? Yes, of course umefanikiwa kuweza kuingia trending na kushika nafasi ya 12 for the music tokea wimbo huu umeweza kuachiwa. Na wimbo umefanikiwa kuwa na watazamaji zaidi ya 200,000, ambapo mpaka sasa hivi una watazamaji wapatao 204,493 ambao tayari wameshajitokeza na kuweza kutazama wimbo huu tokea umetoka. Lakini pia wimbo huu una likes zipatazo 13K na una dislike zipatazo 270. 13K ni 13,000 ya watu ambao wameutazama, wameweza kupenda, lakini pia na dislike zipatazo 270. Na wimbo umefanikiwa pia kupendwa na kuweza kupewa maoni zaidi ya 3,000. Maoni yanasomeka kwamba yako 3,000, na miongoni mwa maoni ambayo ninayatazama haraka haraka ni maoni ambayo yamejitokeza muda mfupi tu mara baada ya wimbo huu kuweza kutolewa. Nimerefresh kuzipata komenti mpya kabisa. Komenti ambazo nimezipata ni komenti ambazo zimejitokeza ndani ya sekunde chache tu zilizopita, sekunde 5 zilizopita, kutoka kwa Obina Akili. Anasema kama kuna mtu ameona style ya mtoto wa Alikiba gonga like then ndo tusonge mbele. Yaani style ya mtoto wa Alikiba tumeiona ndani ikiwa inatumika kwa ajili ya kucheza, na ameweza kuja Obina anauliza kama kuna mtu ambaye ameiona hiyo style naomba agonge like halafu twende mbele. Of course Nandy amepambania staili nyingi sana, na staili hiyo pia ipo ambapo Nandy na wenzie wanaonekana wakiwa wanaicheza. Lakini pia Jaylee anasema hii ni noma sana Nandy. I say hii ni simple lakini video ni kali na video ni hatari sana. Lakini kuna mtu ambaye anaitwa Rednars anasema hivi, video idea copied from Samantha Jason. Okay, tumekupata, tumekupata, tumekupata. Kazi yetu ni kuona comment za wengine pia. Ibra anasema may this heat bring peace in South Africa. You know we are passing a hard time. Noma, yani they are really passing in a hard time. Mwana Bilioni nitakuja na hiyo baadaye. Nandy, nyimbo ni kubwa kuliko video bana, ila challenge ilikuwa nzuri kuliko hata video yenyewe. Video sio nzuri kihivyo, ameongea hivyo. Rachel anasema perfect Nandy, iko fire sana and I'm here Nandy, love you girl. Lakini pia mtu anasema hii ni kali sana. Sisi anasema love you. Njiri Krask anasema hii ni kali sana. Noma, ayeye, awote Ayeye, unajua mpaka unajua tena. Yani Nandy wakupe muda wako unajituma sana we binti. Hafu ni Soweto hii ya Mbeya kabisa, anayebisha apige like. Mwanazuoni nikamtandika na kumwambia hii ni Soweto kutokea Afrika Kusini. Noma! Lakini nimepata pia time nzuri ya kuweza kuisoma comment ya Anna. Anakuambia this song is my favorite, I love it, but I just feel like some more work should never been put at this video. Inarudisha quality ya wimbo chini. Anamaanisha wimbo ni mzuri, lakini quality ya wimbo inarudisha wimbo chini. Mwanazbiro, ninajua na wewe utakuwa umeangalia. Mimi nakwambia hii ni hatari na nusu. Sijajua kwako utaiona vipi, lakini kwa wale ambao wamepata nafasi nzuri ya kuweza kutazama, najua ana kitu ambacho anaweza kuzungumza. Lakini pia kwa wale ambao wamepata airtime nzuri ya kuweza kuona, wanaweza pia wakaja na neno la kuweza kuzungumzia wimbo ambao Nandy ameweza kuachia. Mimi kazi yangu huwa ni moja, kuhakikisha mwana HAS_BILLION ninamweka karibia na kila ambacho nakuwa nimekipokea. Na kwa upande wa Nandy, kwa alichokifanya, mimi nimekiona amejitahidi sana, mtoto wa watu amekukuruka alivyokukuruka, ameweka pesa zake na nguvu zake, ameweza kutafuta mabinti wenzie, amewapa ajira na wameishuti hii video kwa kila ambacho umekiona maeneo ya Soweto. Na finally tumeipata airtime nzuri ya kuweza kutazama namna ambavyo wao wameweza kutengeneza wimbo. Umekuja na hayo mapokezi. This time around wimbo umefanikiwa kuweza kuingia on trending tab ya muziki na ipo nafasi ya 12 on trending tab ya muziki. Najua kuna wengi ambao wanafuatilia muziki wa Tanzania na watakuwa pia wanafahamu. Kwa sasa hivi nafasi ya kwanza imeshikiliwa na mrembo Zuhura aka Zuchu Nyumba Ndogo, ambao mpaka sasa hivi inashika nafasi ya kwanza on trending for the music, ikiwa ina wiki moja na imetandika watazamaji 4,563,143, huku ikiwa imebeba likes zipatazo 62,000, lakini ikiwa imebeba dislikes zipatazo 3,500. Na vile vile nafasi ya pili imeweza kubebwa pia na mrembo, namzungumzia Hamisa Mobetto, anajiita Hamisa Mobetto, Hamisa Mobetto akiwa ameng'ang'ania na kuweza kuishika nafasi ya pili on trending for the music. Naye pia anaonyesha ni kwa namna gani ambavyo balaa la kila ambacho amekifanya sio dogo, wakati kaka yao namzungumzia Alikiba akiwa anaikamatia nafasi ya 4 on trending for the music, wakati kwa upande wa Rayvanny naye pia akiwa anaishikilia nafasi ya tatu on trending for the music. Ya kwanza Zuchu, ya pili Hamisa Mobetto, ya tatu anaishikilia Rayvanny, ya nne anaishikilia namzungumzia King himself Alikiba. Umeutazama video ama wimbo huu wa Nandy, niambie maoni yako yako vipi na kipi ambacho unaweza kukizungumza. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kukuweka karibia na kila update masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.